Okay, mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Divine Forex, na hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa series zetu ya namna ya kufanya uchambuzi wa soko la forex kwa njia rahisi kabisa ambayo itakuwa na accuracy kubwa tofauti na njia nyingine zote ambazo umezizoea. Njia ni ile ile kama ambayo tumetumia kwenye video iliyofuata, sema hapa kilicho tofauti ni pair ya leo. Pair iliyopita ilikuwa ni nyingine, na leo tutaangalia kwenye hii pair ya CAD CHF, na procedure ni zile zile. Ukiangalia hapa tuna higher time frame ambayo ni monthly time frame, na ukiangalia kwenye hii monthly time frame price imeprint, imetengeneza new zone ya supply. Naweza nika annotate hapa zone mpya hii hapa ya supply ambayo kila mtu atakuwa yuko nayo aware. Hii hapa ambayo ni zone ambayo tuna expect au tuna anticipate kwamba price baada ya kufanya hii movement ya kutengeneza hizi candle mbili, momentum candlesticks, then baada ya hapo irudi kwenye hii level, irespect, iendelee kumove chini, kwa sababu ukiangalia currently pia trend ya hii market ni iko kwenye downtrend, price iko kwenye downtrend. Why downtrend? Ukiangalia hapa tulikuwa na level ya demand ambayo imekuwa removed na hii level ya supply, monthly level of supply. Kwa hiyo kwenye downtrend siku zote huwa tunasema kwamba level za demand zinakuwa taken out, then zile zone za supply zinakuwa respected. Na ukiangalia previous huku nyuma tulikuwa na zone ya supply hii hapa ambayo ilikuwa respected, price ilikuja ikatap kidogo then ikadrop pips nyingi tu za kutosha. Kwa hiyo price imetengeneza zone nyingine ya supply baada ya kuremove hii level ya demand. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye hii bias yetu ya monthly bias tunajua kabisa kwamba price ipo kwenye downtrend. Kwa hiyo to expect kupata entries za kusell ndizo zitakuwa na probability kubwa zaidi, na tutajua kwamba level zote za supply ambazo tutakuwa tunazipata kwenye hii hapa setup ya downtrend za kuwa ni za kuput, yani za kuzitilia maanani zaidi tofauti na levels za demand kulingana na monthly bias. Lakini hii bias ya monthly peke yake haitoshi, lazima tuangalie hizi time frame kubwa ambazo ni kubwa kuliko monthly, ili tujiridhishe kuwa na uhakika zaidi wapi tuna uhakika zaidi, kwa sababu monthly inaweza ikawa inasema iko uptrend, then ukaingia kwenye lower time frame ukatafuta opportunity za kubuy, mwisho wa siku ukajikuta unakula za uso, unalambwa stop loss. Kwa hiyo lazima uangalie hizi time frame kubwa ambazo ni monthly, 3 month, 6 month na 12 month, uone kitu gani kinatokea na ni kwa wakati gani price itarudi kwenye hii hapa zone, au ikirudi kwa wakati gani hii zone itakuwa iko valid, then inaweza tukatake sell, kwa sababu inaweza ikarudi moja kwa moja hapo, mwisho wa siku ikapitiliza, au ikarudi ikawa respected. Kwa hiyo lazima ujue ni kwa nini price ina turn sehemu fulani, yaani kila sehemu ambayo price inageuka kunakuwa na sababu kwa nini imegeuza, na siku zote nasema kwamba price action inajirudia. Kwa hiyo hii price action iliyotokea hapa ilishatokeaga huko nyuma au kwenye pair tofauti huko nyuma. Kwa hiyo ni vitu vile vile. Kwa hiyo ni namna ya wewe kucollect data zako ili inapokuja kujirudia unakuwa unakumbuka kwamba hii concept ilitokea siku fulani siku fulani, then nikatake trade. Kwa hiyo hii hapa ni monthly. Monthly tunasema iko downtrend. Je, tunaangalia sasa hizi time frame kubwa hizi ambazo ni 3 months, 6 months na 12 months zina support hii bias ya monthly. Kwa hiyo tukija kwenye 3 month hapa, ukija ukazoom out kwenye hii hapa portion, hii hapa portion kubwa kabisa. Ukija ukazoom out unaangalia kwamba kabisa price ilikuwa, ukija ukizoom in kidogo, ukija ukaangalia price unakuta ilikuwa ina drop hivyo kwenye downtrend kuanzia miaka huko 2000 na ngapi, 2003 mpaka leo 2023, price iko downtrend, na siku zote hii pair huwa ina move katika mtindo wa correction, inachukua muda mrefu sana kuliko impulse, na ni mostly kwenye forex pairs ndivyo inavyokuwa. Correction inakuwa ni muda mrefu kuliko nini, kuliko impulse. Na ukiangalia tuko kuna impulse, kuna correction, impulse, correction. Lakini correction hii hapa sasa hivi iliyorudi irudi katika mfumo huu hapa kutengeneza kuprint higher high, higher low, higher high, then ikaja ika break previous highs and lows. Kwa hiyo hiki hapa kitu kinatusaidia sisi kwamba tukishaona kitu kama hichi hapa, kwamba siku zote tunasema kwamba kwenye supply na demand mara nyingi pia huwa tunatumiaga trend lines, japokuwa sio sana, Ukiangalia hapa tunakuwa na nini? Na trend. Na siku zote tunasema kwenye zile rules za kuidentify supply na demand zone ni kwamba tunaangalia kwamba moja ya rule inasema kwamba ni lazima ili level tu validate kuwa supply au demand ni lazima iwe ime break solid trend line. Kwa hiyo ukija kuangalia sasa hapa vizuri, unakuja kukuta kabisa kwamba tulikuwa tuna bullish trend line ambayo ni hii hapa, unaona, na hii bullish trend line bado haijawa broken. Kwa sababu gani? Hii hapa candle ya 3 month, hii hapa candle ya 3 month, nataka ni annotate kitu ambacho kipo clear. Hii hapa candle ya 3 month bado haija close, kwa sababu ili close hii candle inachukua miezi 3. Yaani kumefunguka Januari tarehe 1, itafunga tarehe 31 mwezi wa 3. Kwa hiyo hii hapa candle ikifunga nje ya hii hapa trend line bila wiki yoyote kugusa hii hapa trend line, hapo ndipo tutakuwa tumevalidate kwamba hii trend line imekuwa nini? Imekuwa solid broken. Na ikisha kuwa imefunga hivyo kwa hicho kitu, kwa hiyo procedure ambayo nimesema hapo kwamba bila kunaniliu kugusa hii hapa trend line, automatically tutakuwa tuna valid area ya nini? Ya supply ambayo itakuwa somewhere hapa juu. Time mark hii hapa week yote tutakuwa na hii hapa valid area nini? Ya supply, ambapo sasa tuta expect price itarudi mpaka huku juu, na kama hii candle ita consolidate away hapa hapa bila kutengeneza momentum candle nyingine ndefu kama hii hapa, kwa maana kwamba kwenye level za lower time frames tutakuwa na level za supply humu chini hazitakuwa ni valid, unaona, bila kurudi kuimuengulf huyu hapa in less than 3 months. Ila kama atamuengulf huyu hapa ndani kabla haijafikia ile tarehe ya kuclose, it means kwamba tutatakiwa kusubiri price ifike mpaka huku juu kwenye hii hapa zone ya supply. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakisikilizia. Hii ndo bias ya kwenye 3 months kwamba price ime break trend line, it means kwamba hapa sasa hivi still tupo kwenye consolidation. Ni consolidation ya aina gani? Ukienda kurefer kwenye notes za demand na supply au kwenye previous lessons ambazo nilizifundisha nikashare hapa YouTube, utagundua kabisa kwamba hii ni consolidation ya aina gani. Haina haja ya kurudia. Kwa hiyo hapa ni 3 months. Kwa hiyo kwamba bias still bado ina favor kwenda wapi? Kwenda chini. Ukija tena kwenye time frame ya 6 months ukaja ukaangalia hapa vizuri, ukaja ukaangalia vizuri kwenye 6 months, unakuta kabisa kwamba last 6 month candle ilikuwa ni bearish engulfing candle. Unaona, very strong bearish engulfing candle ambayo ni hii hapa, hii hapa black candle. Hii hapa ndio ilikuwa ni bearish engulfing candle ya 6 months. Kwa hiyo sasa hii na yenyewe pia inakuwa ina favor sellers kuonyesha kwamba at this point eneo hili hapa juu pia tulikuwa na sellers wengi ambao wakamanage kupush price kwenda chini na wakawa engulf hizi hapa candle zote na hizi hapa basic candle zote. Kwa hiyo sasa ili tuweze kutake trade kwenye lower time frames levels of supply, inabidi hii hapa candle ya 6 months, miezi 6 ikikatika, hiyo imeconsolidate away bila kuturn kuja wapi? Kuja hapa juu. Unaona? Kwa hiyo ziki close zile 3 months tunaweza tuka anticipate zile levels za supply ambazo ziko hapa tukasell. Unaona? Tukasell, then ikifika 6 months ikawa imeconsolidate au imeshuka consolidate, kwa kuna uwezekano price ikarudi mpaka huku juu afu kwenda huku chini. Kwa hiyo vitu so complex, ila ni namna tu the way jinsi ilivyokuwa cycle ya soko kulingana jinsi hizi hapa naniliu hizi time frame, higher time frames zinavyo coordinate na hizi lower time frames za huku chini, kwa sababu ili kitokee cha hiki hapa labda ili 3 months iweze kukamilika lazima kwenye 6 months ifanyike hiki, au 3 months ikifanyike kitu kama hiki hapa ndipo 6 months ifanyike. Kwa hiyo ni time frame ambazo zinakuwa zinafanya zinajitegemea. Na ukija kwenye time frame ya 12 months na yenyewe tunaona kabisa tuna very strong bearish engulfing candle hii hapa ambayo imengulf, na mwenyewe pia anaonekana kabisa kwamba ana point kwenda wapi? Kwenda chini, kwamba sellers wako strong kwenda wapi? Kwenda chini. Kwa hiyo higher time frame bias ina favor bias yetu ya nini? Ya monthly. Lakini sasa hatuta take trade kwenye hii level ya supply ya monthly bila 3 month candle kufanyaje? Kufunga. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa kwenye 3 month, unaona hii hapa week hii ni high test candle ambayo ni week imetest up, imekuja ku collect liquidities huku juu. Ukija ukimark vizuri hii hapa area ambayo ni hii hapa ni supply zone. Unaona hii hapa ni supply zone kwenye 3 months. Sometimes these wicks tunaziregard as areas of liquidity ambazo inaweza kuwa ni demand Au supply. Ukidrop kwenye lower time frame ambayo ni monthly, utagundua kwamba ile wick yote ya kwenye 3 month ni nini? Ni area of supply ambayo ni ya kwenye monthly time frame. Kwa hiyo kitu ambacho tunakisubiri hapa ni kuona kabisa kwamba 3 months candle anafunga, then ndo tuta anticipate price ije iturn, ije mpaka hapa ifanyeje, ishuke, idrop, iendelee kusell. Lakini hapa currently sasa hivi tunaweza tukaja tukasell kwenye hii interchange zone ya kwenye hii hapa interchange zone ya kwenye monthly, ambayo kwenye weekly obvious itakuwa ni area of supply. Unaona, kwenye weekly hatujaona level nzuri ya supply, kwa hiyo tuna interchange zone nyingine hii hapa ya kwenye weekly, ambao kwenye lower time frame pia tunaweza tukaona kwamba kutakuwa na level of supply ambayo ni daily time frame, kutakuwa na supply zone, kwa hiyo ambayo ni valid kusell kabisa, kwa sababu price kama ikitokea ika invalidate hii hapa level na kuja huku juu moja kwa moja, hata hii level ya monthly pia huku haitakuwa nini, haitakuwa valid, kwa sababu kwenye 3 month time frame it price itakuwa haija consolidate away kwenye hii hapa engulfing na nilio kwenye hii hapa candle itakuwa haija consolidate, price inatakiwa consolidate away ndipo iturn kuja I mean kwenye hii hapa 6 month, unaona. Kwa hiyo ukija kwenye daily kwenye hizi hapa na nilio utakuja kugundua kwamba ile interchange zone ya kwenye weekly tunakutana na daily area of supply ambayo iko hapa, ni zone ambayo iko clear ambayo imetengenezwa na CP ambayo ni 50% candle. Unakuja unaweza ukaimark vizuri hapa, na yenyewe imekuwa tested, price imetengeneza wow setup. Hii hapa tuna new area of supply ambayo imekuwa tested na price nao ipo inacheza hapa kwenye hii hapa level yetu. Kwa hiyo ili tu trade, unaweza uka trade kwenye level ya 1 hour hii hapa ambayo ni unconfirmed, unaona untested, pia ni fresh na original level, ni very powerful. Unaweza ukasell eneo hii hapa, lakini sio eneo zuri sana kusell, ila japokuwa risk yako itakuwa ni ndogo, ni less than 15 pips ambayo inaweza kuwa ni stop loss yako ukasell, au ukasubiri confirmation ya kwenye 4 hours kwamba usubiri hii level iwe removed. Ikisha kuwa removed, price irudi kwenye level ya supply, ndipo tufanyeje, tusell kuelekea wapi? Kuelekea chini, ambazo target zetu zitakuwa ni eneo hii hapa kwenye hii hapa flip level ya kwenye monthly pamoja weekly pamoja na daily hii hapa, na kuendelea kushuka wapi? Kushuka chini mpaka atakapoona zile tunaita engulfing lights, ndipo tutakapokuwa tunafanyaje, tunatoka. Kwa hiyo bias ya kwenye monthly, mimi ili ni sell, naweza nikatake trade kwenye level ya supply ya 1 hour au nikasubiri price ifanye kitu kama hichi hapa, i drop itengeneze new level of supply, baada ya kubreak then nije kutake trade maeneo haya hapa, ndo niendelee kufanya kusell kwenda chini. Kwa hiyo kuna entry za aina mbili, aggressive entry ambayo ni unconfirmed entry ambayo ipo nested within daily supply, au tukachukua confirmation entry ambayo itakuwa formed baada tutasell kwenye level baada ya hii level ya 4 hour kufanyaje, kuvunjwa kwenye hii hapa level ya supply ambayo itafanyaje, itavunjwa. Kwa hiyo ndo maeneo ambayo nita expect ku take trade. First nitachukua trade kwenye hii level ya 1 hour ambayo iko hapa somewhere around here kwenye lower time frame ambayo ni 1 hour, then ikitap kama itaenda vizuri bila kunitoa, then nitakuja ku add entry nyingine baada ya hii level ya 4 hour kuwa removed, au otherwise nitasubiri pia price. Kwa hiyo kuna scenario tofauti tofauti. Kama ikinitoa kwenye hii level ya 1 hour, then kwenye 4 hour nitasubiri formation pia, tunaita wow setup, price ifanye kitu kama hichi hapa kwamba i drop, sitakuja itanitoa. Ikishakuja kwa mtoa, obvious tutakuwa na possibility, tutakuwa na trend line hapa, tutakuwa na level around this area. Kwa hiyo price itakapo turn nitatake trade, then itaendelea kwenda chini. But what it is important ni kuwa makini na risk management, ni kwa sababu entry ya kwenye H1 sio entry ya kufanya ya kujimaliza, ya kuingia na lot size kubwa. Au vile vile hata kama unakuwa na uhakika kiasi gani, sio vizuri kujilipua. Discipline ni very muhimu. As long as hii ni pesa, unatumia pesa humu, kwa hiyo discipline. Ukijilipua utakuwa una tofauti na mtu ambaye anafanya gambling, utakuwa huna uhakika na kile kitu ambacho unakuwa unafanyaje, unakifanya. Kwa hiyo niwakumbushe tu muendelee kusubscribe kwenye hii channel, tips tofauti tofauti, na mfumo huu wa kufanya analysis hivi kwa kutumia hii strategy ya demand na supply. Nitakuwa najitahidi kushare kadri ninavyokuwa nazidi kupata muda ili tuendelee kujifunza. Shukrani. Kama umependezwa na hii video, acha comment yako hapo chini, then nitaipitia, nitapita nayo, na vile vile usisahau kusubscribe.